Welcome to She's Bold. Naitwa Najma Juma, host wako, na leo tutaangalia namna ya kushinda presha ya kufuata mkumbo kutokana na mitandao ya kijamii. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Glasgow unaonyesha vijana wengi wanapitia msongo wa mawazo na kuwa na anxiety, kukosa usingizi kwa sababu wanahisi ni lazima wawepo mtandaoni saa zote. Kwa mujibu wa shirika la Reprodukasi la Indonesia, presha inayotokana na mitandao ya kijamii ni pale ambapo mtu anajisikia msukumo wa kubadilisha personality yake au lifestyle yake na namna anavyotumia mitandao ili tu akubalike zaidi kama inavyodhaniwa. Faida ambazo wanazitafuta inaweza kuwa ni kupendwa zaidi, kuonekana zaidi, kuongeza engagement na comment zaidi au watu wamfollow na kushare content yake. Kwa mfano, mwaka 2021, asilimia 45 ya Generation Z, yani watu waliozaliwa mwaka 1997 mpaka 2012, vijana wa aina hiyo wanaotumia mitandao ya kijamii wanasema kuna pressure kubwa ya kuwa perfect, yani kuonekana mkamilifu huko kwenye social media. Na hii ilikuwa ni research ya huko Marekani. Edith ambaye anadili na kuwafundisha vijana elimu ya kujitegemea anatupa mwanga na namna tunavyoweza kushinda presha ya kufuata mkumbo haswa kupitia mitandao ya kijamii.
Siku ya leo tutakuwa tunazungumzia topic inaitwa unaishindaje presha ya kufuata mkumbo. Kuna athari kubwa zinasababishwa na kufuata mkumbo, na kufuata mkumbo inaweza kuonekana kama ni jambo la teenagers, lakini mpaka sasa tunaona kuna wanawake wakubwa tu, wasichana wakubwa wanaathirika kwa sababu ya kufuata mkumbo, na tunaweza kuona athari hizo kwa mfano kwenye masuala ya kujichubua, kuingia kwenye madeni, kuingia kwenye kampani mbaya na kadhalika. Kwa hiyo Edith, kabla sijaendelea, ninaweza kupa nafasi kidogo uweze kujitambulisha unafanya nini?
Asante, nafurahi kuwa hapa She's Bold, mnafanya kazi nzuri, nawapongeza.
Yay, thank you.
Asante, mi naitwa Edita Mwamini Bagenyi, ni mkurugenzi mtendaji, Executive Director wa Self Reliance Foundation.
Karibu sana.
Self Reliance sana sana tunafanya youth empowerment kwenye masuala yote ya kiuchumi, ya kiafya, ya kielimu.
Yeah, kuingia kwenye topiki yetu hii, namna tunaweza kuishinda pressure ya kufuata mkumbo haswa kwa grupu hili la wanawake. Tukiangalia social media inatuonesha namna, sasa hivi social media inatuonesha namna mwanamke wa sasa anatakiwa kuwa, mwanamke wa sasa anaenda wapi, anavaa nini. Ni kama vile maisha yetu, ukiingia kwenye social media ni kama vile maisha yetu yanafanana au tuko sawa kifedha, kielimu, kiuchumi. Hii ina affect maamuzi yetu kwenye mambo mbalimbali. Unaweza kuta mtu labda anaolewa mwezi wa 10, anataka kufanya harusi kama ile aliyoiona Instagram au kama ile aliyoiona Facebook. Unadhani tunapaswa kufanyaje katika hali kama hii ya social media na mambo jinsi yanavyoenda?
Ambacho nadhani tunatakiwa tufanye, kujitambua na kujikubali. Hivyo ni vitu viwili ambavyo inatakiwa tuvizingatie. Na kizuri tunaongelea vijana, kwa hiyo inatakiwa kujitambua na kujikubali kwamba mimi kwa wakati huu kuna maisha bado nayatafuta lakini sijayafikia, kwamba ujikubali hivyo kwamba really I'm trying hard, I want to be there but for now I'm here. Kwa hiyo nikiona kwamba kuna watu wanakula bata kwa mfano weekly, kila jioni akitoka labda kama na shughuli zake kila jioni kazini wanapita sehemu, ujielewe kwamba no, mimi hizo hela za kuspend every day sina, at least I can go once a week au once a month, ndio huo uwezo wangu nilionao.
Ndio.
Na ninahisi ukianza hivyo kwenye mahusiano yoyote, maybe it's a group of friends, ukaanza wanajua kwamba huyu bwana akiwaga yuko sawa, anawajoin, hanaga shida. Akiwa hana, ni mtu ambaye yuko very free. Ukiwa hivyo, I'm telling you, hata na watu ambao na interact nao wanaanza kukujua kwamba huyo mtu yuko vile.
Na hakuna kitu kizuri kama ukieleweka kwenye jamii au kwenye marafiki ulionao. Wanajua you want to contribute, you can. Una uwezo, unaweza contribute. Kama huna, huna, na uko very frank. Hiyo ni kitu ambacho inatakiwa tujitambue na tujikubali.
Point.
I was a girl guide. Kwamba pengine naye ilinisaidia kunishape. Girl guide mnavyokuwa mnakuwa, atakwambia yani wanakujengea ule kujiamini, kujitambua, wewe ni nani, be you.
Yeah.
Hii kitu inatakiwa tukiongee, tusiishie kukiongea, sasa tuanze kukiishi.
Yes.
No, hakuna mtu ambaye hatamani labda aolewe, awe anaishi kwenye maybe gorofa kubwa, maybe wamepaki magari makubwa, the kids are going to the best schools maybe in the world or in the country, whatever. Everyone wants that life. Lakini at that time maybe ndo umeolewa, for God's sake, no one expects you kuwa nayo maisha. Kwa hiyo take it easy, one step at a time.
One step at a time. Takwimu zinaonyesha kwamba social media ni kitu ambacho kinachangia depression au msongo wa mawazo kwa hii karne, I mean, karne ya 21.
Yes.
Social media ni changamoto kubwa.
On social media sote tunapenda tuwe na best pictures, best moments. Yani nikipiga picha ninataka zile comments, I say unawaka, umependeza, unatumia mafuta gani? Those are the compliments sometimes tunazitaka, tunazipenda.
Yes.
Yes.
Yeah.
Sometimes sasa ukiona hiyo utaanza kumuuliza, akwambia mimi natumia hivi.
Alafu pote hujui skin composition yake ikoje, ya kwako ikoje.
Yes, exactly. Na hata unachotumia wewe sio kibaya, kwa sababu your skin is okay, everything is fine. Kwa sababu au mtu kwenye unakuta picha zake zote ni filter.
Yeah.
Why wouldn't you? Sometimes it's okay to take a picture without a filter. Na filter ndio zipo, you just have it for fun. Yani kuelewa kwamba that is social media, si ndio? Yes, na I usually tell people, I guess ambacho hatujaelewa ni kwamba private is very precious, is very good. Sio kila kitu, however much you have it, you post. Na hata sisi tuelewe kwamba kila kinachopostiwa, you don't see the whole truth.
Sio kwenu. Yes, kabisa.
Sio hivyo. There is a time, one time, yes, hebu nikupe scenario ndogo.
Yeah.
Tulikuwa na mtu, we were seated, then we just met, then tukapiga piga story, kasema ai tukae, we take, ye akaagiza cappuccino, which was friend, pale pale akapiga picha akaweka status yake. Yes, sometimes you should spoil yourself.
Yeah.
Sasa mtu niliyokuwa naye baadaye tumeshaona, ndio nikaambia, you see how these things fool us. Huyo mtu hata cappuccino kanunuliwa.
Yeah.
I'm not saying kwa ubaya, no, I'm just saying mtu kanunuliwa na she didn't have a plan.
Yeah.
Yani alikuwa anapita, tumekutana, imekuwa. Lakini wewe ukiiona utaona really this person is having the moment of her life.
Yeah.
No.
Yeah. Kuna tabia fulani ambayo wanawake wengi wamejiwekea, ni lazima watoe mchango fulani au ni lazima wachangie kitu fulani au wawepo mahali fulani. Kwa mfano, unaweza kuta ni harusi au ni nini, lakini unakuta hawana hiyo hela, lakini watafanya chochote, wakope, waazime hiyo hela ili waweko tu. Swali langu ni kwamba unawezaje kuwa na msimamo wako bila kujisikia vibaya? Kwa sababu unakuta watu wengi wanafanya hivyo kwa sababu wanaona sema, nitaonekanaje kama sijachangia, nitaonekanaje kama sijaenda. Unawezaje kuwa na msimamo wako bila kujisikia guilty au kujisikia vibaya?
Mimi ambacho na usually I apply kwamba my intention should be clean, kwamba nimechanga kwa sababu at this moment I can afford it. Lakini kesho, kusema kweli, kuna wakati unapigiwa, kuna michango na hauna kabisa, hauna. It's not that you don't want to contribute. Kwa hiyo nitasema kusema for now, kusema kweli, for now I can't make it. Mtu mwingine atasema hapana, yule mimi ninavyomjua waga na hela. Unaweza ukasikia hiyo maneno, lakini you fine, kwa sababu moyoni najua kweli nilikuwa sina.
Yeah, unakabiliana vipi na hayo, labda watu wakuseme kwa nyuma au mtu akukasirikie labda kwa sababu hujachangia au kwa sababu haujaenda? Unakabiliana vipi na hiyo rejection?
Yes, hizo rejections are real there, yani zipo. Na sasa cha ajabu ni kwamba sometimes you might be rejected au unaweza ukasemwa na umefanya. Hiyo ndo kibaya. Kwa hiyo kusemwa kupo regardless umefanya hujafanya. Yes, unaweza ukafanya, lakini akasema no, Previously labda kwa mtu fulani. Kwa hiyo kusema kweli, we should be tujihurumie na we should take care of ourselves, kwamba I don't have, I know nitasemwa, lakini it will pass. Yani your conscience, I usually say conscience, conscience, conscience. Yani conscience yako ikiwa it's fine, you're good to go.
Yeah.
Na hata mentally ukijiweka hivyo ni ngumu kupata hizi yani kuwa kwenye depression.
Kabisa.
Na ipo. Mimi nitakupa kwa mfano tena, hata sio mkumbo, ni mkumbo, yes.
Yeah.
Na nadhani hata na wazazi kwenye level yao kuna mikumbo. Kwa mfano kama levels zetu, age mate zetu, sasa na wazazi kama previous, nina rafiki yangu ni Mchaga. Kwa mfano kama hii last December, last month, si wanaenda kwao, akawa anasema I know I will have 3 questions ndo nitakazoulizwa na nimeshatafuta hata majibu.
Yeah. Okay.
Lakini unaona anavyoiongea, anaiongea in a very, yani inamuuma.
Yeah.
Anasema najua nitaulizwa, mbona hujaolewa, wenzako wameolewa.
Umejenga.
Hiyo ni la kwanza. Haya, kuolewa umeshindwa, hata mtoto huna.
Yeah.
Hilo ni la pili. La tatu, mbona
Na ukiwa na mtoto unaulizwa lini unaongeza mwingine.
you get it, la tatu, mbona unanenepa hivyo na hata kuolewa hujaolewa?
Yeah.
You get it. Sasa such things, they will give you pressure.
Yeah.
Pressure inaanzia kwenye familia kama hivyo, wazazi, then marafiki, na everywhere there is pressure. Hata kazini kwenyewe tu kuna jinsi labda marafiki zako unaokuwa nao, you see maybe they've got a promotion, wewe bado hujapata promotion, au yani a lot of nani, they will give you pressure. Lakini ndo nimesema take a step at a time. Jitambue, jua kwamba bwana, for now this is what I can take, this I can't take.
Yes.
Tujitambue na tujikubali.
Okay, thank you very much, Editha.
Mambo yanayoshauriwa kufanya ili kuepukana na pressure zaidi ni unfollow content inayokuletea pressure. Jikumbushe content za social media hazimaanishi kwamba ndo maisha ya kawaida. Pia jiwekee mipaka namna unavyotumia muda wako social media. Lakini pia usisahau kuondoa notification. Hii ni kitu hata mimi nafanya. Kilinisaidia sana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi online na imagine uko katika mitandao yote alafu uko kazini, kila saa mtu akiposti au akicomment wewe unapata kelele za notification. Hivyo ni muhimu kupunguza distraction na unaweza kufanya hivyo kwa kuset simu yako. Jambo la mwisho ni kujijali na kujikubali kama Edith alivyoeleza. Hata wanasaikolojia wanashauri hivyo. Usiweke juu jambo la kukubalika au kujaliwa na watu zaidi ya unavyojikubali wewe mwenyewe. Kama watu hawakukubali au wanakukubali, that's none of your business. Fuatilia podcast hii kwa kunifollow Instagram, Facebook, Apple Podcast, Spotify, YouTube na kushare maoni yako. Bila kusahau tarehe 25 mwezi wa pili, She's Bold Network imeandaa Safe Space. Hii ni sehemu ambayo wanawake wanakutana kushare hisia zao, mawazo yao juu ya issues mbalimbali bila kuhukumiwa au kujajiwa. Katika session hizi kuna kuwa na session ya kucheza mziki, yani dance, ambayo tunaongozwa na professional choreographer. Pia tunakuwa na session ya kushare na kwa kutumia games ili kuconnect na kufunguka zaidi. Kiingilio ni shilingi 15,000 tu kama ukilipa kabla ya tarehe 22. Kushiriki, tupigie au tuma ujumbe kwenye namba hii 0757543843. Thank you and see you next time.